Karibu tena hapa Koinonia. Tunaendelea na somo yetu ya mambo ya fedha, uchumi ya Kikristo, na leo nitaongea juu ya jambo moja ambaye ni kuridhika. Kuridhika ni kuwa na amani katika hali ulionayo, ndio msingi wake. Na katika kipindi cha leo tuna heading chache: tofauti ya asiye na anayeridhika, njia ya kufikia hali ya kuridhika, njia ya ushindi, na Bwana aliye mbinguni anatuzidi sana kwa uwema. Hiyo tutajaribu kupitia. Kwanza tunaangalia tofauti ya asiye na anayeridhika. Hiyo ndo topic yetu ya kwanza. Kama unaridhika katika maisha yako, ni aina fulani ya utajiri au ya nafikiri tuite utajiri mkubwa katika maisha yako, kwa sababu inakuponyesha na matatizo mengi katika maisha yako kwa kweli. Katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 6 na 8 tunasoma hivi: kweli kumcha Mungu humfanya mtu awe tajiri sana ikiwa anatosheka na vitu alivyo navyo. Maana hatukuleta kitu chochote hapa duniani, wala hatutachukua chochote. Kwa hiyo basi, kama tunacho chakula na mavazi, tunapaswa kuridhika navyo. Na mimi ninafahamu kwamba kiubinadamu mara nyingi tunatamani vitu mbalimbali. Na hiyo ni hali fulani ambayo kuna balance kati ya kutafuta maisha ambayo ni mazuri bora, ambayo yanafanya familia yetu ikae vizuri na maisha yetu yawe mazuri, na kutamani kupata zaidi na zaidi na zaidi kila wakati. Na hapa katika msingi wa somo hili ni kwamba kuna vitu katika maisha yetu ambayo tunavitamani na tunavitafuta kwa nguvu ambazo hazina maana sana. Kiasi kwamba hata huu mwandishi Paulo anasema kwamba ni vitu vya kipumbavu. Na bila shaka wewe kama unajipima vizuri kama mimi ninavyofanya, ninajikuta kwamba kuna vitu ambayo ninavipenda, ninavitamani hata nilivyo navyo ambayo ni vya kipumbavu na kwa kweli nisingevihitaji. Hiyo ni kawaida. Ndio ile kuna ule mvutano kati ya kufuata maisha ya Kikristo kwa 100% na kule kuvutwa na mambo mengine. Mara nyingi hakuna ambaye yuko pale katika 100%. Tuko sehemu ya katikati, sehemu fulani. Wakati mwingine tunakwenda vizuri, wakati mwingine si vizuri sana. Hayo ndio maisha ya Kikristo. Lakini muhimu ni kwamba tusiridhike na hali mbaya katika maisha yetu. Tuwe tunatafuta hali nzuri. Tunahitaji kugundua siri ya kuweza kuishi kwa vichache na bado kuwa na raha na kuridhika katika maisha yetu. Wakati tunapungukiwa katika maisha, kwa sababu kwa watu wengi sana kuna wakati tunapungukiwa na vitu, kuna wakati tunakuwa navyo tele. Na mimi sasa binafsi katika kipindi hiki tangu mwezi wa 12 mwaka jana, na sasa hivi ni March, mwisho wa March, na nimekuwa na miezi 4 ambaye sina ajira. Na ndiyo nilikuwa nimewekeza kidogo, kwa hiyo nimekuwa nikijisukuma, alafu nilipata fedha kidogo nilipoachishwa kazi, lakini hizo zimekwisha. Kwa hiyo sasa hivi ninajikuta niko katika tuseme hali ya uhaba katika maisha yangu. Ninajua nitapata kazi siku za mbele, nafikiri ndani ya wiki hivi nitaweza kuanza kufanya kazi. Lakini sasa hivi ninajikuta niko katika uhaba. Lakini hiyo haijaondoa raha yangu nilionayo ndani ya Kristo. Hainipi ile taabu. Na hapo ndo tofauti ya kule kusumbukia maisha na kule kukutana nayo ukiwa na amani ya kwamba ndio Mungu atakubeba, Mungu atakusaidia. Roho ya kutokuridhika unatokana na kupofushwa na nguvu ambazo hazijaridhika na hazitaridhisha mtu kamwe. Watu wenye kutawaliwa au kujaa roho wa jinsi hii wanatambuliwa kwa mambo kadhaa. Na tutasoma katika Timotheo wa kwanza ile ile na mstari wa 9 hadi 10 nasema hivi: lakini wale wanaotaka kutajirika huanguka katika majaribu na kunaswa katika mtego wa tamaa nyingi mbaya za kipumbavu ambazo huwavuta mpaka kwenye uharibifu na maangamizi. Kwa maana kupenda sana fedha ni chanzo cha uovu wote. Watu wengine wametamani sana kupata fedha hata wakatangatanga mbali na imani na wameivunja mioyo yao kwa huzuni nyingi. Wanaingia katika kujaribiwa kwa sababu ya tamaa. Wanaposhindwa kudhibiti majaribu wanayoyapata, kwa sababu wote tunapata majaribu na hata hao wanapata majaribu, lakini wao wanashindwa kujidhibiti au tuseme wanaenda na hayo majaribu na ile tamaa yao inawasukuma, mwisho wake ni kuangamia. Paulo anasema ni tamaa za kipumbavu kwa sababu wanatafuta kitu ambayo haitawaridhisha na haitawafikia kwenye tuseme maisha ya milele, bali inawafanya waangamie na wapate huzuni katika maisha yao, na inazaa uovu. Tofauti sana na watu wanaoridhika katika Bwana. Au watu nafikiri kama wewe na mimi, kama unaangalia hiyo video nadhani wewe ni mojawapo na mimi ninajaribu kuwa mojawapo. Na katika Timotheo hiyo ya kwanza sura ya 6 na mstari wa 11 tunasoma hivi: lakini wewe mtu wa Mungu, jiepushe na mambo hayo. Zingatia uadilifu, uchaji wa Mungu, imani, upendo, subira na unyenyekevu. Matunda ya maisha ya watu ambaye hawawindi mambo ambaye yanaongozwa na tamaa zao, matunda yao ni uadilifu, uchaji wa Mungu, imani, upendo, uadilifu, subira na unyenyekevu. Unaona kwamba kuna hali tofauti, ule uovu, ule upumbavu ambayo inawatawala wale watu wengine ni tofauti na wale watu ambayo wamejua kuna kitu zaidi kuliko utafutaji wa tuseme kuongeza na kurundika mali. Njia sasa ya kufikia hiyo hali ya kuridhika, tumewahi kusema kwamba furaha halisi au kuridhika kumo kwa Mungu tu. Tunapotafuta riziki yetu na furaha yetu sehemu nyingine, wakati upendo wetu unalenga fedha au mambo mengine, tunafungua njia kwa roho ya kuhitaji zaidi, na roho hiyo inatumeza kwa nguvu zote na inatupeleka kuzimuni. Kwa hiyo kuna njia, unapomtafuta Mungu kwanza na yeye ndo anakuwa kipaumbele chako katika maisha, unapona mambo hayo sasa. Kutafuta uwepo wa Mungu au utakatifu, kumcha Mungu, imani, upendo, uvumilivu na unyenyekevu inafungua njia za baraka za Mungu juu ya maisha yako. Tunapewa roho ya kuridhika au tunapewa Roho Mtakatifu anayetupa uwezo wa kuridhika badala ya yule mwingine. Roho wa kujisikia vizuri, tunaanza kujisikia vizuri katika maisha yetu. Tunaanza kupata furaha ambaye kuna wakati ukiangalia mazingira ya maisha yako, alafu unaangalia, unatafakari furaha ulionayo ndani yako ni kama haviendani, lakini unapata hivyo kwa uwezo wa Mungu. Mungu anatubariki na tunasikia maisha ya kujaa na kufurika neema yake. Katika Wafilipi 4:11 hadi 13 tunasoma hivi: sisemi hivyo sasa kwa sababu nahitaji kitu, maana nimejifunza kuridhika na vitu nilivyo navyo. Najua hali ya kutokuwa na vitu na hali ya kuwa na vingi. Nimejizoeza kuridhika katika kila hali na mali. Niwe nina cha kutosha au nina njaa, iwe nina zaidi au nimepungukiwa, ninaweza kuikabili kila hali, kwani Kristo hunipa nguvu. Mistari hizi ninazipenda sana na zinanipa changamoto katika maisha yangu.
Maana inaeleza juu ya mtu wa kiroho ambaye amekomaa kiroho. Mambo yanayomzunguka haimtikisiki. Amekaa katika imani yake, uhusiano wake na Mungu inamfanya kuwa na raha na kuridhika kila wakati. Hiyo ni lengo nzuri ya kuitafuta katika maisha yetu. Mimi mwenyewe ninaitafuta katika maisha yangu. Na Paulo anayeandika hayo maneno, ukisoma habari zake unajua kwamba yeye alipitia magumu mengi sana kwa ajili ya imani yake. Alipigwa sijui mara ngapi, alifungwa jela sijui mara ngapi, alipigwa mawe wakafikiri wamemuua. Yaani mambo mengi kwa ajili ya imani yake, lakini bado anaweza kusema kwamba haya yote si ya hesabu kwa kitu kuliko maisha yangu karibu na Kristo. Na cha muhimu sana hapa ni kufahamu kwamba mstari wa mwisho katika hiyo sehemu ya Wafilipi inasema, naweza kuikabili kila hali kwani Kristo hunipa nguvu. Sio kwa nguvu zetu, ni kwa kule kuwa na uhusiano mzuri na Kristo ndiyo hiyo hali inaweza kaingia. Tofauti na kule kujitahidi kupigana na tuseme hizo hisia za tamaa mbalimbali au kujaribiwa huku na huku, kuliko kumwachia Yesu akutusaidie kuwa na uhusiano wa karibu naye kusudi tuweze kuyashinda hayo. Na njia ya ushindi, kuweza kuvumilia na kuishi katika kila hali ya kimaisha, inaonyesha kuwa msingi wako ya maisha ipo kwa ndani na haitegemei mambo nje yanayokuzunguka. Mambo ya mazingira sio kitu ambayo inakupa shida. Katika Luka 12:31 Yesu anatuambia, bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo yote atawapa pia. Kwanza tunatafuta ufalme wa Mungu, yani uhusiano na kuelewa mambo ya Mungu. Halafu baada ya mistari michache katika mstari wa 34 sura hiyo anasema hivi, kwa sababu mahali hazina yako ilipo, hapo ndipo moyo wako utakapokuwa pia. Kwa hiyo kama wewe utakuwa na hazina yako kwa Mungu, katika mambo ya Mungu, mambo mengine hayata kutesa sana, kwa sababu wewe furaha yako utakuwa nayo pale ambapo hazina yako ipo, na pale ndiyo utaweza kuwa umeridhika. Bwana aliye mbinguni anatuzidi sana kwa wema. Tusoma kutoka Luka 11 na 13 inasema hivi: kama ninyi ingawa ni waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, hakika Baba yenu wa mbinguni atafanya zaidi, atawapa Roho Mtakatifu wale wamwombao. Na labda utasema sasa, hiyo Roho Mtakatifu na mambo ya mali, mbona unaruka sehemu nyingine sasa? Sasa tuko kwenye mambo ya kiroho, hatuko kwenye mambo ya mali. Lakini tunapopata huyu Roho Mtakatifu, anapokuja kukaa ndani yetu, anatuwezesha kuchagua vema katika maisha yetu. Anatuwezesha kuchagua utawala wake. Anatuwezesha kuridhika. Maana kupitia kwake tunapata nguvu ya kuweza yote. Unaona, kwa hiyo hapa kuna tofauti, hapa kuna kitu na kuna ile siri ambayo tunaitafuta. Ni kwa Mungu ambayo tunaweza tukapata hiyo hali, sio kwa mambo mengine ambayo ndiyo tunayatafuta pia na tunajaribiwa, na kuna wakati tunahitaji vitu viwili, wakati tunahitaji moja, au hata vitatu wakati tunahitaji moja. Lakini wakati tunamsogea Mungu, tukikosa moja au mbili kati ya hizo ambayo tunazitamani, bado furaha yetu ya ndani inakuwepo. Na bado nasema sio vibaya kuwa tajiri, sio kwamba, lakini hazina yako isiwe pale. Napenda kuirudia kwa sababu wengi wanaweza, unaposema kwamba unahitaji kuridhika katika kuwa na chache na huhitaji vitu vyote, wanaweza wakadhani kwamba ninasema kwamba ni dhambi kuwa tajiri au ni vibaya kuwa tajiri. Hapana, Mungu anatumia utajiri ya watu kwa kuendesha hata kazi za Mungu. Kwa hiyo, hiyo sio kitu. Na kuna watajiri wengi ambayo wana vitu vingi sana, mali nyingi sana na mambo mengi sana, lakini bado moyo yao ipo kwa Mungu.
Kwa hiyo hiyo haijali tuseme ule uweza au ile hali ya maisha yako. Kwa sababu Paulo anasema katika hali zote ninakaa vizuri, katika hali zote ninaridhika, katika wingi na haba. Kwa hiyo hiyo sio kitu. Kule kuridhika inatokana na wapi moyo wetu uliko. Na tunaporidhika sasa katika maisha yetu, tunaweza kufurahia kazi tulionayo. Kwa sababu hiyo tunafanya kazi kwa kupata chakula, ndiyo. Na sio kila wakati unafanya kazi ambayo ukisema hapo ndo nimepata hiyo kazi. Kuna wakati tunafanya kazi ambazo hivyo. Lakini tunaporidhika katika Bwana, kazi pia tutaifurahia kwa sababu tutaona kwamba ni zawadi kutoka kwa Mungu katika maisha yetu inayotuwezesha kupata pato ambayo inatusukuma kimaisha. Tunafurahia familia tulionayo. Katika kila familia wapo ambayo tunawachoka, si ndio? Lakini kama tumeridhika katika Bwana, hata hao ambao labda ni wagumu, tunawafurahia kwa sababu raha yetu iko kwa Mungu. Kwa kifupi, tunafurahia maisha yetu na tunaweza kuwa na shukrani ndani ya maisha yetu kutokana hata kama wakati mwingine tunapitia katika magumu, bado ile shukrani na amani na furaha inakuwepo ndani yetu. Kuridhika ni kuweza kudhibiti maisha kama yalivyo, hali tukisikia amani na furaha ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo hiyo ni kuridhika, na hiyo ni kitu ambayo ni vizuri sana kujaribu kuitafuta, na unaitafuta kwa kumtafuta Mungu. Kama umefika hapa mwisho ya video, ninaimalizia hapa. Mungu akubariki, na bila shaka tutaonana tena katika vipindi vingine. Asanteni sana.